Kutokana na kero ya kuvuja kwa soko la kila siku la Monduli ambalo ni tegemezi kwa wananchi wa wilaya Monduli kupata mahitaji yao ya kila siku, kilio cha muda mrefu kilichowasilishwa na wafanyabiashara wa soko hilo kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli. Anafika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli Mheshimiwa Wilson Lengima, mkuu wa wilaya ya Monduli, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Monduli ili kutatua kero hiyo.
Wakanipigia simu ndugu Mheshimiwa DC, wananchi hawa wakasema, mwenyekiti, DC amekuja hapa, tuna tatizo, tuna changamoto kubwa sana ya soko hili. Kwanza ni wazuri sana kwa sababu wanaishukuru sana serikali. Nasema tunashukuru halmashauri kwa sababu wamejenga, lakini sasa kuna uharibifu mkubwa sana unaendelea humu ndani. Na mimi kwa sababu nimekuja baada ya kusikia malalamiko yenu siku sita, nikampigia mkuu wa wilaya ambaye ndiye msimamizi na mtendaji wa shughuli za serikali wilayani hapa. Nikamwambia mkuu wa wilaya, twende pale, lakini twendeni kama timu ili kwamba tukawasikilize wenzetu, yawezekana wana jambo ambalo tunataka kushirikiana kwa pamoja ili kwamba tuweze kutatua, na ninyi muendelee kuwa na amani, muendelee kuwa na furaha na muendelee kufanya kazi yenu kwa kujiamini na kwa kufurahia na kuendelea kumfurahia rais wa nchi yetu kwamba anafanya kazi. Yule mama ni mama anayefanya kazi kweli kweli na hataki maneno, anataka kuona watu wanafanya kazi. Na ndio maana serikali yake na sisi wasaidizi wake wote tumekuja hapa ili kwamba tuje kutatua hiyo kero. Na nataka niwahakikishie, labda mniambie mna kero nyingine, labda mseme kama mna kero nyingine, lakini kwa habari niliyosikia ya jengo hili, ninadhani kama mkuu wa wilaya amesema mpaka kweli chama tumekuja hapa, mimi nadhani hii mgogoro unaisha leo.
Mkuu wa wilaya Monduli anasema kero hiyo ilipelekwa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli na kuwasilishwa ofisini kwake na kuona ni vyema yeye na mwenyekiti wa CCM wilaya Monduli kuungana kuja kuitatua kero hiyo.
Kumekuwa na kero kubwa ambayo imepelekwa katika ofisi yetu ya chama wilaya, na alipokea mwenyekiti wetu wa chama ndugu yetu Lengima, na baada ya kuipokea kero hiyo moja kwa moja aliwasilisha katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na mimi na yeye tukaona ni vema tuweze kufika hapa leo ili kwanza tuweze kusikia moja kwa moja kutoka kwenu, lakini vile vile tuweze kuijibu hiyo kero. Kama nilivyosema, mimi niliwahi kufika hapa na nikapata hiyo kero kama itakuwa ndio yenyewe, na nilipeleka moja kwa moja kwenye ofisi ya mkurugenzi na pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kwa hiyo hapa tutapata majibu. Tukasema pamoja na kwamba kero hiyo ilishafika na tayari kuna hatua zilishaanza kuchukuliwa, lakini itakuwa ni vema kwa sababu swala hili limekuja kwa uzito wa kipekee kwenye ofisi yetu ya chama, tuweze kuja na wataalamu ili tuweze kujibu kero hiyo au kero zozote zile ambazo zitakuwepo.
Mwenyekiti wa soko la kila siku Bwana Joseph Mbilinyi amesema kuwa soko hilo limekuwa likivuja kwa muda mrefu toka 2017 na kuomba jitihada za haraka zifanyike.
Mimi kama mwenyekiti wa soko ambaye kimsingi ni mlinzi wa watu hawa wa sokoni, nipo hapa kuwaangalia wanasoko na changamoto zao, lakini pia kuwahabarisha wale wanaohusika. Niseme tu kwamba tumekuwa na vikao vingi vikifanyika mahali hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na jambo hili limekuwa likizungumziwa tangu 2017, lakini limeonekana ni jambo jepesi, kumbe ni jambo zito ambalo mwisho wa siku linaweza kuleta hatarishi kubwa ya zege ili kuanguka na hata kupelekea mauti kwa wananchi wetu hawa. Lakini niseme kwamba napata masikitiko makubwa mno, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya CCM, kuona kwamba tumekuwa tukitoa taarifa hizi mara kwa mara, lakini bado jambo hili halifanyiwi kazi.
Ukiangalia kwa nyuma ya soko tu pale ndipo mahali imekuwa kama bwawa. Mvua ikinyesha sasa inakuwa maji yanatuama pale.
Mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Mheshimiwa Isaac Copriano na diwani wa kata ya Monduli mjini amemwahidi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli kuwatoa mafundi wachache wanaojenga jengo la halmashauri na kuja mara moja kuanza kazi ya ukarabati wa jengo hilo.
Soko ni kweli linavuja na halijaanza jana wala juzi. Nikawaleta mainjinia wa wilaya, alikuwepo Kimpidio Sebiga, wakaja wakazibua wakazibaziba, ikashindikana. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, huku kwenye mitaro hii tangu ujenzi huko, nadhani kuna mahali wenzetu wataalamu walimesa kidogo kwamba ile zege kwa upande wa kule juu iko zege kama ina macho macho. Kwa hiyo walipoziba miaka ile ya nyuma, ile lea walioweka ikapasuka pasuka. Kwa hiyo ikawa inaruhusu tena maji kupenya na kutoka upande wa pili. Tukawaleta tena wataalamu mara nyingine, huyo huyo Sebiga, wakaja wakafanya tathmini hapa, wakatuambia inahitajika fedha. Wakaja wakazibua zibua tena huko, wakatuambia haitavuja. Ikakaa kwa muda tena ikaanza kuvuja tena. Ni kwa hii kuna kazi inaendelea kwa Mheshimiwa Mwenyekiti ya ujenzi wa halmashauri. Leo asubuhi nimezungumza na wale mafundi wanaofanya kazi pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunasubiri kukusanya fedha, tutawahamisha wale mafundi wanaofanya ukarabati pale wachache waje wafanye kazi ya kukarabati soko, hii kelele iishe. Kwa hiyo naomba nikuahidi kupitia mkutano huu, kero hii ya soko na watoa mafundi pale, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri, na watoa pale, wanakuja kukarabati soko. Nimewaagiza wanakuja, wanaanza kutindua na kazi ya ukarabati wa hii mitaro inafanyika. Baada ya wiki njoo kagua mwenyekiti wa chama, kazi hii itakuwa imekamilika.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya Monduli Bwana Raphael Siumbu amesema ukarabati wa soko hilo unahitaji fedha nyingi na tayari halmashauri pamoja na ofisi ya mbunge imekwisha kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa jengo hilo.
Sasa kuhusu vyanzo vingine, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, soko hili linahitaji fedha nyingi sana ili liweze kukamilika. Milioni 10 iliyotolewa na mbunge haitoshi, na ile tuliyoweka kwenye mpango wa bajeti na yenyewe haitoshi. Na ndio maana unaona Mheshimiwa Mwenyekiti anasema tunahamisha watu pale ili waje hapa. Hilo nalo Mheshimiwa Mwenyekiti litatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kuhusu ni lazima kama wananchi mjue mfumo wa kifedha wa halmashauri ambao ni sehemu ya serikali. Kwa mujibu wa sheria za nchi, mapato ya halmashauri, 60% ya mapato yote ya halmashauri ya ndani ni lazima iende kwenye uendeshaji wa ofisi. 40% inayobaki inatakiwa iende kwenye miradi ya maendeleo. Sasa miradi ya maendeleo hiyo ni ipi? Kati ya hizo 40%, 10% ni lazima iende kwenye kuchangia ile mikopo ya kina mama na vijana na walemavu. Kwa hiyo ukichukua 40 ukatoa 10, unabakiwa na 30%. Hizi 30 ndio zinazopaswa kwenda kwenye miradi ya maendeleo.
Nyie bwana, tafuteni hela mtakapotafuta, na tunawashukuru kwa sababu mmeshakiri kwamba mnakuja mnahamisha timu ya kuja kutusaidia kuziba paa hili lisiendelee kuvuja. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo, na wananchi hawa na wakina mama. Na ukiangalia kina mama ni wengi hapa, ndio wanaokuwepo kwenye hili soko. Kwa hiyo mama, naomba tu muwe na utulivu, kwa sababu serikali kama walivyosema kwamba wamekiri wenyewe na ndio hicho. Ijapo pia tunashukuru mkurugenzi umetuelewesha pia, ni kwa sababu taarifa hizi wakati mwingine watu hawana. Jamani, tunaelewana eh? Wakati fulani watu hawana hizi taarifa.
Sasa inapofika watu wanahabarishwa, wanapata taarifa, hata inapotokea tatizo tunafahamu wote linakuwa ni tatizo letu. Kwa hiyo tunajua. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze kwa taarifa hizi ambazo umezitoa kwa watu wetu, wameelewa, lakini bado sisi tunaendelea kusema kwamba tunakushukuru kwamba mnawahamisha watu kesho, leo sio kesho, umesema ameshakuja tayari.
Ameshakuja tayari. Ameshakuja
Safi sana. Kula tano. Hongera sana. Amesema ameshakuja.
Nani?